Handled quickly.
And of course, the locust menace has been felt in many parts of Kenya, and residents of Kachuru village in Meru County can now breathe a sigh of relief after a swarm of locusts that had invaded that county has been sprayed and contained. Residents had to use all manner of ways to scare and chase away the disaster-causing insects as aircrafts fought them from the skies. George Maringa has more.
We find a calm Kachuru village as residents relive the ordeal they had to undergo for the last 2 days. The village and areas surrounding it had been turned into a battlefield. Both the young and old joined hands in a bid to get rid of them.
Ile kitu wanatumia watu wako na mitungi, mavati, kelele, mawe, hata mawe inafungusha na mawe na matawi ile ya miti ile nyeusi nyeusi, hata hiyo inapika. Sasa tunaomba na nguo, hata nguo tunatoa.
Tulipunguza na mandebe na oni ya pikipiki ile iko na tunachukua mabati kila moja wale inakaa kwa miti, kukeonga inaruka, inalalia bandi nyingine, inaruka mpaka inaenda kwa mwingu. Hata ndege mwenyewe inapita chini yake na iko juu yake huko.
Hiyo nzige imekuja tukaiona ikapita pande hii, lakini leo kuna mama ametuambia imefika karibu na Ndomoru ikielekea Isiolo.
Sasa ile shida tuko nayo ni mbegu, lakini hiyo kitu ile kwa area hii imeondoka. Sasa ile kitu kwa shida naye ni ile mbegu imebaki. Ile mbegu saa hii ukienda hata kwa ilaga unaweza kuta mbegu iko inaweza kumaliza hata ile nyasi iko area hii, mfugo akose chakula.
As the residents fought them from the ground, Sky teams sprayed the locusts with fipronil. The area of focus was Kipsing and Kachuru, bordering Isiolo County. Meru Agriculture CEC Caroline Mutiga confirmed that the sprayed area was inspected and there was no sign of the locusts, and they may have died or dispersed. Residents of Meru County will no longer have to engage in running battles with these unique strangers, even as monitoring and surveillance continues. After 2 days or so of fighting the locusts in Meru County, they have vanished and Kachuru area is now free of these insects, and residents can go back to feeding their animals, even as the county government insists that they are doing surveillance 24 hours a day. George Maringa, KTN News, in Kachuru area, Igembe North, Meru County.